Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqillahi ajma'in sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana Muhammad. Ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululi alhadithi alamami au alhadithi alamimi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, mimi leo nilikuwa nimekusudia kuto kusema, nilikuwa nimekusudia kuja kula pilau la ndugu yangu Sheikh Abdulrahman, na kwa kuwa chakula kinachoandaliwa kwa ajili ya la ilaha illa Allah mara nyingi kinakuwa ni tiba, kwa sababu la ilaha illa Allah au Allah Allah ni ishara ya kuwa kiama bado. Ukiona la ilaha illa Allah au Allah Allah ipo ardhini inatamkwa, kiama bado, kwa sababu Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi amesema lan taquma saa hatta la yuqala fil ardi Allah Allah, kiama hakitosimama mpaka duniani pasitamkwe Allah Allah. Kwa hiyo hizi nyiradi hizi tunazozileta ni ishara ya kuwa kiama bado, kwa mujibu wa maelezo ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na maelezo yake ni muhimu na ni ya msingi, kwa sababu wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Na ndio maana Abu Abdullah Muhammad ibn Sa'id al-Busiri yeye kwa kutambua makana ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliamua kutawassal na Mtume sallallahu alayhi wasallam kupitia kumsifia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwisho pale katika maneno yake akasema dhunuba umri madha fi shi'ri. Hassan ibn Thabit baada ya kuzungumza maneno haya tu, Mtume anamwambia ghafara Allahu laka ya Hassan, wewe tayari una guarantee ya msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Hassan ibn Thabit. Kwa hiyo huyu Abu Abdullah akasema ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka, ya akramal khalqi, wa fi riwaya ya akramar rusuli, ya akramal khalqi, kwa maana ya akthara alkhalqi karaman wa sharafan wa nubla, mali man aludhu bihi. Mali hapo man aludhu bihi imekuja katika siyaq annafi, na nakira ikija baada ya annafi tufidu al-umum kabisa kabisa. Ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululi alhadithi, mali man aludhu bihi imetumika aludhu, haikuja mali man a'udhu bihi, imekuja mali man aludhu bihi. Maana yake nini? Kwa sababu aludhu mara nyingi inatumika katika kheri. Siku ya Kiyama mtu anataka pepo, lakini ikija katika shari, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Katika kheri, mali man aludhu bihi siwaka. Na hapa kuna istiara makania, fakaanna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, utadhani Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ngao imara. Kila ambaye ana matatizo pa kuegemea ni kwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululi alhadith alamimi. Na alhadith alamami na hapa ni yaum alqiyama. Tutaenda kwa Adam atatuacha, tutaenda kwa Ibrahim atatuacha, kwa Musa atatuacha, kwa nani? Kwa ana laha Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululi alhadith alamami. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bushra lana.